Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nimewaletea talasimu ya maajabu, talasimu yenye nguvu, talasimu yenye kuvuta mahaba, talasimu yenye kuleta upendo, talasimu yenye kujaza upendo. Ikiwa wewe umekuwa ni mtu mwenye kuchukiwa, ni mtu usiyependwa, ni mtu ambaye huthaminiki, huna chochote, ni mtu ambaye una biashara yako lakini wateja wanakuja, wanaulizia, wanaondoka. Unataka upate mahaba, unataka upate kusikilizwa na kila mmoja, unataka kila jambo lako unalofanya basi liwe ni lenye kufanikiwa. Basi nimekuletea leo hii tarasimu yenye nguvu, tarasimu yenye mahaba mazito, tarasimu yenye nguvu. Tarasimu hiyo utaiandika. Tarasimu hii inaandikwa siku ya Jumanne. Kisha tarasimu hii utaifusha kwa uvumba. Ifushe kwa uvumba tarasimu hii, kisha utakuwa nayo kama azma. Ikiwa wewe kuna shida yoyote, kuna jambo lolote unataka ukiziwe, kuna haja unataka ukiziwe haja yako, kuna mtu unamdai unataka akupe pesa yako, basi utaiandika kwa masaa yake kwa siku ya Jumanne, kisha utakwenda kwa mtu huyo unayemdai, hakika utakiziwa haja yako. Unataka kazi, unahangaika bwana, wewe umeomba kazi siku nyingi sana, unakwenda kuomba kazi lakini upati kazi. Basi hebu andika tarasimu hiyo kwa siku ya Jumanne kwa masaa yake maalum, kisha nenda kwenye kazi yako hiyo unaotaka kwenda kupata. Nenda kaombe kazi, utapata kazi yako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe kuna binti unamhitaji umuoe, lakini anakuzungusha zungusha, anakusumbua sumbua, hebu iandike kwa masaa yake kwa siku ya Jumanne tarasimu hiyo, kisha nenda mfuate binti huyo, mwambie unachokitaka, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapata kuona maajabu makubwa. Kuna kikao, una kesi wewe bwana, kuna jambo umesingiziwa, unataka bwana kesi hiyo bwana ushinde ufanikiwe, basi andika kwa masaa yake kwa siku ya Jumanne, kisha ifushe kwa uvumba, kaa nayo. Wewe umekuwa bwana ni mtu wa kulalamika bwana, una kiwanja bwana, wewe ni dalali, unauza viwanja, unafanyaje, biashara zako haziendi, mapatano katika biashara. Kuna mapatano, unaingia kwenye biashara na mtu mnapatana, bwana mimi nauza kitu changu, lakini mwisho wa siku hakiuziki. Watu wanakuja wanaondoka. Hebu andika hiyo kitu, oga mwili wako vizuri, kuwa safi, jisafishe. Ikishakuwa msafi basi andika tarasimu hiyo kwa masaa yake maalum kwa siku ya Jumanne. Hebu nenda na hiyo tarasimu, nenda kwenye biashara zako, nenda kwenye mapatano yako ya kibiashara, basi kwa kiwanja chako kitauzika. Ni mimi Dr. Sebuse ambaye naendelea kuwapa masomo haya na matarasimu makubwa, matarasimu ya kuvuta pesa, matarasimu ya kuvuta riziki, matarasimu ya mahaba, matarasimu ya kumvuta mke, kuvuta mume aliondoka, matarasimu ya kuunganisha, kupatanisha, matarasimu ya kuvuta kesi na tarasimu zingine za kinga. Unahitaji dawa mbalimbali, dawa za nyota, dawa za maradhi ya kisukari, dawa za kuongeza CD4, dawa za uzazi na dawa zingine zote za maradhi mengine, basi utawasiliana na mimi Dr. Sebuse kwa namba zangu zinazopatikana hapo. Lakini nakuomba wewe kama ni mgeni ndo mara ya kwanza kutembelea chaneli hii ya Dr. Sebuse, basi nakuomba usubscribe, like pamoja na kucomment ili uendelee kupata masomo. Una swali, hebu uliza, toa maoni hapo. Una swali, uliza, nipigie simu, unahitaji ushauri, piga simu, uliza. Au kuna somo gani ambao unahitaji mimi niweze kuendelea kutoa somo hilo katika channel hii, basi nakuomba hebu toa maoni yako hapo, mimi nitakwenda kuyafanyia kazi, kisha inshallah basi nitatoa kile ambacho mmeweza kutoa maoni hapo. Ndugu zangu, WhatsApp napatikana kwa namba hizo hapo. Instagram napatikana, lakini pia kwenye mitandao mingine ya kijamii napatikana kwa Dr. Sebuse Tiba Asili. Pia kwenye blog yangu unaweza ukatembelea Dr. Sebuse Tiba Asili .blogspot.com. Utatembelea hapo, utaweza kupata na kujifunza mambo mbalimbali. Lakini ukiendelea unaweza ukasichi hapo kwenye channel ukasichi Dr. Sebuse Tiba Asili, kuna masomo mengine ambayo yapo hapo, lakini subscribe ili uendelee kupata mengine ambayo nimeendelea kuyaandaa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.